Katika kikao hiki tumejadiliana mambo mengi, lakini tumekubaliana kwamba sisi kama ofisi ya RITA ambao ndo wasimamizi wakuu wa hizi bodi za wadhamini na wenzetu wa viongozi wa dini ambao ni Supreme Authority, tusimamie kikamilifu hawa wajumbe wa bodi ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kusimamia mali za taasisi kwa niaba ya wanachama, na waache ile dhana ya kutumia zile mali za taasisi kama mali za kwao, na wafahamu kabisa kwamba mali za taasisi ni mali za taasisi, na wao wako pale kwa lengo la kusimamia zile mali, sio kumiliki. Lakini tukakubaliana kwamba lazima zile litani au marejesho au annual return za zile bodi zirejeshwe kwa wakati, kila mwaka ziweze kurejeshwa. Lakini katika kikao hiki tumebaini kwamba kuna baadhi ya taasisi zimesajiliwa kwa msajili wa taasisi za kijamii lakini hazina bodi za wadhamini. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba sasa ni lazima zile taasisi zihakikishe kwamba zimesajili bodi za wadhamini ili ziweze kusimamia mali zao kwa mujibu wa sheria. Na hivi karibuni sisi kama ofisi ya RITA wenye dhamana ya kusimamia bodi za wadhamini tutafanya ukaguzi kwa kila taasisi ili kujiridhisha kama hizo taasisi zimesajili bodi za wadhamini kwa ajili ya kusimamia mali za taasisi hizo. Na endapo itabainika kwamba kuna taasisi ambayo haijasajili bodi ya wadhamini, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya hiyo taasisi na hao viongozi wa hizo taasisi.
Jumuiya za kiraia zinaposajiliwa zinapata uwepo au halali wa kisheria, lakini ili ziweze kufanya kazi zake lazima ziwe na utu wa kisheria. Huo utu unapatikana baada ya kusajili bodi ya wadhamini katika wakala wa usajili filisi na udhamini RITA. Na kwa sababu hiyo ofisi zetu hizi zimekuwa zikifanya kazi kwa karibu sana. Tunatambua kuna changamoto mbalimbali, unakuta kuna taasisi nyingine zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika ofisi ya msajili wa jumuiya, lakini hazijasajili bodi ya wadhamini RITA. Lakini pia tumefahamu kuna changamoto mbalimbali za migogoro ambayo ipo katika taasisi za dini pamoja na jumuiya nyingine za kiraia zikihusisha masuala ya mali. Sasa kwa mujibu wa sheria ya usajili wa bodi za wadhamini sura namba 318, jumuiya za kiraia zinaposajiliwa lazima zisajili bodi ya wadhamini RITA. Sasa kitendo cha zile mali kutokuwepo chini ya bodi ya wadhamini imekuwa ni miongoni mwa vyanzo vya kufanya migogoro hii inayohusisha mali kuwa ina changamoto katika usuluhishi wake.
Kwa mujibu wa sheria na marekebisho ya 2019 ya sheria ya vyama vya siasa sura 258 iliwaondosha viongozi wa kitaifa kuwa wajumbe wa bodi za wadhamini. Kwa hiyo bodi za wadhamini zinakuwa tofauti na viongozi wa kitaifa wanatakiwa kuwa tofauti. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa wasipite kwa mlango wa nyuma kuwa viongozi wa bodi za wadhamini kwa kutumia ujanja ujanja. Ile imetofautisha. Kwa hiyo vyama vya siasa viongozi wafanye kazi zao na bodi za wadhamini wafanye kazi zao. Viongozi wa bodi za wadhamini ndio wamiliki wa mali zote za chama na ndio ambao wataweza kudispose na kufanyaje, lakini kwa niaba ya chama, na sio hatusemi kwamba ikiwa bodi ya wadhamini basi tumewakabidhi zile mali ziwe za kwao. Hapana, wao watakuwa wanamiliki zile mali kwa niaba ya chama. Na viongozi wa vyama vya siasa wanapotaka kunani amekutumia mali zile za chama, basi wafuate taratibu za kisheria zilizopo kupitia bodi halali za wadhamini ambazo zinatakiwa pia kuwa hai muda wote ambapo chama cha siasa kiko hai.